E bana, shukrani sana mtu wangu wa nguvu ambaye umekwisha kubonyeza hiyo bata nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ambayo imekwisha kujitokeza hapo. Utakumetisha tena umetisha kinoma noma. Utakuwa ni moja kati ya washikaji ambao mnajipatia zile taarifa mbalimbali ambazo huwa zina happen mitandaoni kwa muda ambao ni sahihi kabisa. Kwa hiyo kama huja subscribe, hakikisha kwamba unabonyeza hiyo bata nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, utakuwa umetisha tena umetisha kinoma noma. And of course nikujuze kwamba sasa hivi list ndefu ambayo imeelekea nchini South Africa kwa ajili ya kwenda kuandaa vile vyupa ambavyo vitakwenda kudondoshwa. And of course pia Osama Mondi, Chibo Bin Laden, Diamond Platnumz ni miongoni pia mwa wasanii ambao walikwisha kusafiri kuelekea kule nchini South Africa kwa ajili ya kwenda kuandaa albamu yake ambayo inatarajiwa kuangushwa 2021. And of course pia Dogo Janja naye ni miongoni pia mwa wasanii ambao wameelekea kule nchini South Africa, lakini pia Official Nandy kutokea katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamefunga safari kwa ajili ya kuelekea kule nchini South Africa, bila kumsahau Toto Badi Marioo ni miongoni pia mwa wasanii ambao tayari wako kule nchini South Africa kwa ajili ya kuweza kuandaa albamu yake. Lakini pia kuna mtu kama Young Lunya naye ni miongoni pia mwa wasanii ambao wako nchini South Africa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakamilisha ile albamu ambayo walikuwa wameweza kuipromise. Of course alianza Mondi, lakini pia akafuata Official Nandy, Dogo Janja, Marioo, lakini pia Young Lunya. So ni moja kati ya listi ambayo iko kule nchini South Africa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaandaa ile album. Lakini pia Osama Mondi, Chibo Bin Laden aliweza kumtembelea mama mzazi wake, namzungumzia Zari the Boss Lady kule nchini South Africa. Lakini pia alikuwepo na Official Tifa, lakini pia Prince Nilan, mmoja kati ya watoto wake ambao waliwatembelea pale. So kuna vile zile video ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni zikimwonyesha Mondi akiwa na Tifa pamoja na Prince Nilan. So hiyo ni moja kati ya story ambayo nimekujuza, lakini pia Stokiz ni moja kati pia maproducer ambao walifunga safari pamoja na Mondi kuelekea nchini South Africa kwa ajili ya kuweza kuandaa ile album ambayo ilitangazwa 2021 huenda ikadropishwa, na inafahamika kwamba Mondi ni moja kati ya wasanii ambao tayari wanakuwa wanawahusisha wasanii wakubwa wakubwa zaidi katika ngoma zake. Tunaweza kutegemea kwamba Wizkid atatokea katika albamu yake. Wengi wameshauku kusikia kwamba Wiz atatokea katika albamu ya Mondi ambayo inatarajiwa kudropishwa 2021. So list ni ndefu, wengi wamejiuliza kwamba why wamekimbilia wengi kule nchini South Africa kwa ajili ya kuweza kuandaa ngoma zao. Lakini pia tulipiga story na Mocco Genius, moja kati ya maproducer, moja kati ya watu ambao wanamsimamia Official Nandy. Yeye amezungumzia kwa upande wake kwamba ni issue nzima ya kibiashara ambayo imemfanya kuelekea nchini South Africa, lakini pia huenda kuna video ambazo zinashutiwa pia, kwa sababu inafahamika kwamba Nandy ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi katika industry ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kuna video ambazo anashuti kule nchini South Africa. Lakini pia Official Marioo, asilimia 60 ya albamu yake imekwisha kukamilika na inatarajiwa tu kudondosha 2021. So utaona kwamba ni jinsi gani ambavyo wasanii wa Bongo sasa hivi wamejipanga zaidi katika kuhakikisha kwamba wanadropisha album. Huenda album hizi zikawa za moto. Album sasa hivi zinauza katika soko la muziki East Africa pia. Tuliona kwa Darasa alidropisha albamu yake, albamu imeuza. Tumeona kwamba Mbosso Khan Mushede de Mwana Kirongi kutokea pale WCB Wasafi alidropisha albamu yake ya Definition of Love, pia ni moja kati ya albamu ambayo imeuza by the way, ilitokea katika Times Square kule nchini Marekani. So utaona jinsi gani ambavyo album sasa hivi zinauza. Lakini ukiachilia mbali Definition of Love, kuna Sound from Africa ya kwake mtu mzima Rayvanny kutokea pale pia WCB Wasafi, lakini pia CEO wa Next Level Music ambaye kwa sasa anatamba na ngoma yake ya Nyumaza ambayo ni diss track ambayo alimuimbia Harmonize katika lile sakata la Harmonize pamoja na Kajala, lakini pia Paula. And of course ni moja kati pia wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia kuna Juma Jux ambaye alidropisha albamu yake, lakini pia bila kumsahau Barnaba Classic, naye pia ni moja kati ya wasanii ambao tayari walikwisha kudropisha albamu yao 2020, so zimefanya vizuri zaidi. So tutegemee 2021 kwa wasanii hao ambao Wameelekea kule nchini South Africa. Tutegemea albamu zao huenda na zenyewe zikawa ni moja kati ya albamu ambazo zitakuwa ni bora zaidi, kwa sababu South Africa pia kuna maproducer ambao ni wakali kule, so huenda ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kimewafanya kuelekea kule nchini South Africa. Janjaro pamoja na Marioo, lakini pia Young Lunya, Diamond Platnumz Official, Nandy wako kule nchini South Africa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba albamu inakamilika zaidi na zaidi. So make sure kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, lakini pia turn on notification ili unajipatia zile taarifa mbalimbali ambazo huwa zina happen mitandaoni. Hakikisha unafanya hivyo, utakuwa umetisha tena umetisha kinoma noma.